Naam, Julai 28, 2025. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa pa Icon TV. Nipo na katibu mwenezi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa upande wa Zanzibar, anaitwa Hamisi Mbeto. Amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview na tuna mengi mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Naendeleaje?
Safi tu. Naona jina zuri Icon.
Tumefurahi kukuona.
Na mimi furahi pia kukutana na nyie.
Okay. 2020 tumeshuhudia kwenye upande wa uteuzi wa wagombea. Tunajua kwamba sasa hivi leo hii Chama cha Mapinduzi kinakwenda kutoa mkeka rasmi kwa ajili ya wagombea wake wa nafasi mbalimbali kwa ujumla, wateuzi ule wa wagombea wenyewe wale. Na baada pale wajumbe wanakwenda kufanya ya kwao. Wajumbe wakifanya ya kwao, baadaye nyinyi mnakuja kutetea mgombea mmoja sasa rasmi kwenye yale majimbo. Lakini 2020 mambo yalikuwa ni tofauti sana. Tuliona yule ambaye anashinda jina lake mwingine halirudi, anarudi mtu ambaye yuko ni namba 3 kabisa au anarudi mtu ambaye ni namba 2. Tunataka kujua huwa mnazingatia nini hasa zaidi ambazo zinafanya kwamba yule ambaye mwenye namba 1 ambaye aloshinda hasirudishwe, anarudishwa namba 2 au namba 3 au mtu mwingine ambaye labda ni namba 5 kabisa yupo ataka.
Mimi nadhani yale ni maoni sawa, lakini tunaangalia, je, umeshinda kihalali? Inawezekana ukapata namba 1. Le, je, umepata kihalali? Baada kura za maoni, tuna vyombo vyetu tumesema vya usalama na maadili, tunaeleza, na mara nyingi tuliowakata tunaweza ukamrejesha mtu wa 3 au wa 4. Shafahamu yule kenda kwa haki, nyinyi mmetoa rushwa na tuna ushahidi, si kama tunakusingizia. Ukiona mtu kaongoza kwa kura hakuteuliwa, basi kuna tatizo, tena si la kutengenezewa, ni tatizo limegundulika na ushahidi upo. Kwa maana ndio maana tukasema zile kura si uamuzi wa mwisho, ni maoni ya makada wetu. Sasa kamati kuu na halmashauri kwa taifa inachakata hayo maoni, na ndio maana tukasema uteuzi wa mwisho unafanya na halmashauri kuu ya taifa kuleta jina moja ambalo litakwenda kutuwakilisha. Lakini mara nyingi huwa tunazingatia maoni yanayotoka huko. Kama ni mtu safi kashinda, tunaenda nayo hivyo hivyo. Lakini kama tukibaini kuna udanganyifu, ujanja ujanja, tunakuondoa. Hichi chama cha haki na cha kila mtu. System, kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Miaka 5 ya nyuma mimi sikuwa mwenezi, wala Makalla hapa kwa mwenezi, wala Nchimbi hakuwa katibu mkuu, wala Samia hakuwa mwenyekiti wa chama. Ndio demokrasia pana tuliokuwa nayo sisi. Kila baada ya muda sisi tunabadilishana uongozi, na ndio maana tunajitahidi kutenda haki na kuwapa makada nafasi. Ndio maana kuona imani kubwa kwenye CCM kwamba kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Uwe msanii unaweza kuwa kiongozi, uwe mfanya biashara unaweza kuwa kiongozi, uwe tajiri unaweza kufanya kiongozi, uwe masikini, uwe muuza samaki, uwe mwendesha bodaboda, itegemea sifa na unakubalika vipi kwenye chama na wanachama wenyewe. Kwa maana hiyo sisi utaratibu wa kura za maoni tunasikiza maoni ya wananchi, lakini mwisho wa siku uamuzi unafanywa kwa vikao kwa kuzingatia vigezo na sifa. Je, huu mchakato haukuingiliwa? Huyu aliongoza kashinda kwa haki ama katoa rushwa? Ukitoa rushwa tunakukata tu.
Okay.